Ndema, unajua mimi hili swali linanitatiza sana. Jana mume wako kaja nyumbani na anachofosi mimi nimpeleke huyo mwanamke ambaye amenikubalia. Sasa na mwanamke mwenyewe ndo wewe. Hebu unavyofikiria mimi naanzia wapi? Au nakupeleka wewe na kwa mume wako. Hivi ukiangalia inaleta picha kweli? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kwa sababu nimemwahidi pia kwamba kesho ndo siku ambayo nakupeleka kule. Yaani ukisikia siku ya kufanyani, yaani sielewi kabisa.
Hata sikia nikwambie, unajua mimi na marafiki hao, lakini na rafiki yangu mmoja ambaye ni mkweli, yani ni msiri kabisa.
Yaani hii siri usitaki kuisambaza tena kwa watu. Naomba kama kuna mtu unahitaji umuingize kwenye hii siri, awe ni mtu anayejielewa. Huyu rafiki yako una uhakika ana kifua?
Sio kifua tu, yani ana lile ili la hapa, kolomelo, yani ili la kiume, yani anatuza asili mpaka inataka kutoka.
Na huko.
Namuamini. Amini.
Anyway, mi siwezi kukupinga hata kama ana kifua. Kinachotakiwa ni swala moja, ajue kwamba ni mahusiano ya mchongo na ni mahusiano ambayo ndani ya wiki moja tunafunga ndoa. Je, atakuwa tayari kukubaliana na swala la ndoa?
Ni sawa, nitaongea naye kila kitu.
Haya, mi siwezi kukupinga kama anakuelewa, ila unihakikishie ni mzuri, maana shehe mimi nimemwambia nimepata peace. Yaani nimwambia wewe mwanamke ambaye amenikubali ni mzuri, ana shape, ni mwanamke wa viwango. Sijui kaniletea kitu cha ajabu hapa nikaonekana muongo. Ni mzuri.
Ni mzuri, yani yupo kama mimi.
Ili hata mzee wangu nikumwambia imepelea laki ya mahari aongeze. Ni pisi.
Piskali.
Basi mimi ndo maana nakupenda tu hapo.
Sio unanipenda, nakupenda pia, yani tunapendana.
Kwa hiyo unaniambia nikishamuoa umalizi wiki unaharibu.
Sio wiki, yani hata siku 3 hazifiki, nishaharibu.
Sasa mimi nisije nikamuoa, mimi nimeoa, naoa ili Ramadhani. Sasa naoa, wewe unavyozidi kuchelewa unajua mimi ni mwanaume, usije ukanilaumu.
Bwana, siwezi kukulaumu.
Basi poa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa makini.
Aya. Bye.
Bye.
Wewe ni rafiki yangu, yani ni ndugu kabisa wa damu.
My BFF, mimi tena.
Sawa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ni siri. Usitangaze, maana wewe usitangaze.
Nishe kutangaza kitu usianze kunivuruga sasa hivi.
Basi sawa, yaishi. Nikwambie kitu. Unajua uliniambia kwamba nimfanyie vitimbi yule mwanaume. Lakini yule mwanaume ana kichwa kigumu yule. Kila unachomfanyia, Mungu atakusaidia. Atapita. Yapite ende wapi, mimi nataka tuachane. Hicho hakiwezekani. Sasa mimi ninachokwambia, mimi nataka nitoke mimi na wewe hapa, twende kwa Juma tukaongee kitu.
Kitu gani tena?
Yaani kwa sababu unajua yule baba yule ni alishai kuongea naye humu ndani akasema kwamba oh, rafiki yangu yule Juma kapata mwanamke, yani hapa mpaka nimuone. Sasa ninachokwambia, siku akitoka hapa au Juma akisema kwamba leo ndo anampeleka huyo mtu, nataka uende wewe.
Niende mimi tena shoga yangu?
Ndio.
Mbona sijakuelewa? Hebu nielekeze vizuri.
Yaani wewe, yani uwe kama mimi. Unaenda pale ukitambulishwa sawa. Unaelewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Ehe, atakachokuambia Juma umsikilize. Na atakachokuambia ustazi pia umsikilize. Sawa.
Shoga yangu mambo ya ndoa tena, hapana. Ndio nishakubali na nikafungishwa hiyo ndoa. Na
Kwani unaolewa wewe, unaolewa niaba yangu mimi?
hapana shoga yangu, mambo ya kuolewa.
Yaani ukishaolewa, yani mambo yakishaisha mimi huku nakuja kwenye nafasi yangu, shida iko wapi?
Hata kama shoga yangu ndoa sio kitu cha mchezo wala cha kuchezea. Naolewa niolewe mimi kwa niaba yako wewe, lakini hapana. Mimi mwenyewe sitaki ndoa.
Bwana, usifanye hivyo sasa. Sasa nitamwambia nani?
Hapana shoga yangu. Wewe niambie chengine nitakusaidia, lakini sio iko.
Bwana, naomba unisaidie. Sasa mimi yani wewe ndo rafiki yangu, sina mwingine zaidi yako wewe hapo. Nitamfuata nani mwingine? Bwana, kubali wewe.
Bwana, okay sawa, nitakusaidia. Mtoto unachoniambia mimi tena, si unajua tena nataka nikusaidie shoga yangu.
Ehe, na kwenye ndoa sasa ukishaolewa, ninachokwambia, usije ukanisaliti.
Shoga Yangu mimi nikusaliti kwanza Juma yenyewe hata simpendi.
Na usimpende hivyo hivyo kwa sababu hapa ndo kaganda, mimi ndo nampenda hatari. Tusije tukahasalitiana, tukakosana, sisi ni marafiki. Sawa, twende basi nikukutanishe naye. Sasa nikwambie kitu shoga yangu.
Ehe, nakusikia.
Hapa ndo kwa Juma. Ndo tunapanga mipango yote hapa. Sasa usiniangushe.
Hapo ndo anapoishi Juma.
Ndo anapoishi. Kila kitu, hata siku ya harusi utakuja hapa. Sawa?
Sawa, nimekusikia shoga yangu, usijali.
Nakuamini.
Jali.
Odi.
Ah, karibu. Ah, mama huyo.
Vipi?
Naona ndo mmekuja.
Sasa huyu Bi Yusra ndo huyu hapa. Nilikwambia.
Ah, mambo?
Mambo shemeji.
Wewe usiniite shemeji sawa? Sababu hapa tunaanza kucheza mchezo. Kwa hiyo ukiniita shemeji na maana hata tukienda kule utajisahau. Sawa? Hebu niite baby, anza kuzoea hilo jina, niite baby.
Bado na muda kuitwa baby, utakazoea au?
Mambo baby.
Eh, kama hivyo afu kazuri.
Wewe ushaanza hivyo.
Mle mle yani, mle mle ukosei mama watoto. Kamoja.
Amalizi tu.
Bwana ndo kama hivyo. Sasa njoni basi hata ndani mpumzike.
Sasa tuingie ndani.
Asante.
Si unaona hali ya hewa hii, afu nikiingia huko. Unajua sijaga.
Ah. Hapo basi. Ila na sisi tunafunga, hamna nitachokufanya.
Haya poa.
Sawa baby, bye.
Ah, bye.
Umefunga? Wote makobe nyinyi.
Hajafunga.
Mfunge nyinyi mnavyopenda kula. Ila mzuri jamani. Yaani hapo ni mtihani juu ya mtihani. Huyu naye naambiwa nicheze naye mchezo naweza kichwa changu hichi Mungu anistiri jamani.
Eh, baby.
Nani bibi wako?
Eh.
Hivi wewe huu mchezo tunaocheza unachukulia kweli kabisa unaniita baby? Ile ni kazi. Ikitokea sijakutafuta basi usiniite baby.
Eh.
Na hiyo yote nafanya kwa sababu ya ndugu yako yule, sawa? Mme wake hatakiwi kujua kwamba mimi na wewe, mimi na yeye yule ndugu yako tuna mahusiano. Alafu isitoshe tu jana nimekupeleka kwa ustazi yule. Sichukulie kwamba ndo tayari. Maana naona mwenzangu sasa hivi ushaanza kujua mimi na mahusiano na wewe.
Sasa mimi sina kuita majina mazuri ili hata kwenye ndoa nisije nikakosea na wewe.
Kwa hiyo hujui kuigiza. Hujui kuigiza kwamba unaolewa. Unapewa hela yako unaigiza tu unaolewa. Sio mambo ya kujidai majina mazuri. Unataka nikutamani, unataka upore bajaji. Ni dagaa. Ni dagaa. Fatuma Selemani mchumba Rajabu.
Sasa kama unanichamba.
Sio na kuchamba, mimi nakwambia ukweli, mimi sio bebi wako. Hii tunafanya kama mbinu tu ya mtu fulani ajue kitu fulani basi. Basi kuna mahusiano.
Eh, basi nisamee.
Mbona unanishika kifua? Unashika matikiti kudondoka. Na wewe nishike ya kwako. Nataka unishike kifua ili nionekane na wewe nimekushika. Fatuma Selemani. Nitakupata mida ya kazi bwana.
Mbona mapema hivi?
Mke wangu, jambo ambalo naharakia sasa hivi ni kumwahi Juma. Sheikh Juma bwana, tumekubaliana tuonane leo aweze kunionyesha binti ambaye anatarajia kufunga naye ndoa.
Na natarajia kuonana naye kwa sababu hili jambo natamani tulifanye haraka sana. Ndani ya mwezi huu mtukufu hili jambo likamilike.
Basi inshallah Allah afanye wepesi, unakoenda ufanikiwe.
Unavyofahamu ndani ya mwezi huu mtukufu kuna fadhila kubwa sana unapofanya jambo la sunna.
Basi inshallah.
Aya, inshallah.
Ndoa yao ya baraka.
Aya, inshallah. Baadaye basi.
Haya, poa. Naenda kwa Sheikh Juma kwa niaba yangu. Na mtilie dua nzuri nzuri, maana nakuacha muda si mrefu.
Wewe naye hujui kama huu mwezi mtukufu.
Shehe, huyu ndo bibie anaitwa Lu. Lu, huyu ndo shehe wangu. Kwa hiyo mambo ya ndoa nini, huyu ndo kila kitu anasimamia.
Karibu.
Asante sana. Ndio hivyo tumefahamiana. Mimi bwana, kilichonileta hapa kikubwa kabisa ni kuja kukufahamu vizuri na pia kujua machache kutoka kwako. Hivi Juma unamfahamu vizuri?
Namfahamu.
Na umeridhia kuwa naye katika maisha ya ndoa?
Mimi nimelizia na nampenda, yani nampenda, yani sio tu kumpenda, nampenda sana.
Basi ni jambo zuri, lakini vile vile ni vizuri zaidi watu wako wa karibu wajue hili jambo. Je, umeshirikisha watu wako wa karibu?
Wanafahamu, ndio maana hata unamuona Juma hapa anapaona kama nyumbani.
Basi ni heri na nikupongeze sana Bwana Juma kumpata Bi Ruh, kwa sababu ni binti mzuri tu inaonekana.
Basi Lu, jiandae make mimi naona wiki hii tunamaliza. Wewe anza kujiandaa, anza kuchukua kama kuna mtu ulimwazima nguo zako, anza kurudisha vitu vyako. Maana mimi sitaki nikuoe eti unakuja na gauni mbili. Njoo na full bag. Kama ni nguo ninunue za sikukuu tu.
Juma, mimi nikupongeze sana kwa maamuzi uliyofikia ni mazuri, umepata
Bwana asante. Nimechagua eh. Ona hichi kifaa, hana hata kipele yani.
binti mzuri sana.
Sijui yuko ndani maana sijawahi kumvua nguo. Sijui yuko ndani lakini kwa juu tu sina wasiwasi. Basi poa. Ngoja sikuache basi baby.
Mimi nikajua hata mnasubiri viuji vya futari nini, nilikuwa naandaa huko.
Hamna, ngoja wewe nimpeleke maana kuna mahali anaenda, mimi nitarudi. Mimi hapa si nyumbani na wewe.
Mimi nawahi alafu
Nitarudi.
Abu, mimi nimekuita hapa na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Nimeona bora tuje kukaa hapa ili tuongee vizuri. Abu, mimi nimepata mwenza nataka kuolewa. Nimepata mtu ambaye yuko serious na maisha yangu na mimi nipo serious na maisha yake. Sio wewe. Wewe toka tumeanza mahusiano sijawahi kusikia hata ukiwa na malengo na mimi hata siku moja. Yaani hata kuzungumzia ndio hujawahi kuzungumzia. Nimepata mtu ambaye anaficha na mimi. Kwa hiyo mimi mwenzako nataka kuolewa.
Jambo la heri. Sikia nikuulize kitu Ru. Huu ni mwezi wa Ramadhani ujue. Hatutaki kuwa waongo waongo, hatutaki kutaniana vitu kama hivi. Hebu kuwa serious kwanza. Sina maana kwa mimi nimelizika na kukuambia jambo la heri. Hebu kuwa serious basi.
Mimi na matani na wewe. Nishai kukutania wewe. Nimepata mtu nataka kustilika mwezi mtukufu, nimechoka kuhangaika kuambia anazini na mtu fulani, anazini sijui na Abu, sijui nini, sitaki. Nimepata mtu anataka kunistili na mimi nipike futari mwezi mtukufu. Ha.
Wewe mtu wa matani sana. Labda nikuulize kitu. Huu mtaa mimi naujua vizuri. Tunaokaa huu mtaa nawajua vizuri, yani mpaka mimi mwenyewe najijua. Labda huyo mtu anataka kukustiri wewe atoke nje ya hapa. Nani huyo?
Atoke hata mbali. Anatoka hapa hapa.
Nani huyo?
JUMA Jicho. Kwani hujasikia?
Mama. Mimi nakwambia unanitania Ru. Haki ya Mungu unanitania. Sasa wewe JUMA Jicho kuoa. Yaani kabisa umetoka huko kuja kunitania kwa kitu kama hiki JUMA Jicho anataka kukuacha utani bwana. Wewe kama unasema tu mwezi wa Ramadhani tuwe kidogo tumekaa mbali mbali, sawa, sio anataka kuolewa.
Sasa unamwona mchezaji kama wewe? Mwenzako sio mchezaji, ndio maana anataka kuniweka ndani. Na kama uamini, subiri barua, kama mchango utoe, kama sare kutaka kushona sijui kanzu sijui uwe mshenga uwe hivyo. Mimi mwanaume mzineji sitaki. Yaani wewe hapo umekaa kizinifu zinifu, hata nikikwambia sasa hivi mwezi mtukufu twende na unaenda. Baba, subiri tu kadi upewe, maana naona unielewi. Subiri kadi ili uje. Alafu nataka niwahi, maana tulipanga kuonana leo. Bye. Chezeaje.
Ndio nimeachwa hivyo. Kuwa serious, mimi najua unanitania tu, mwezi huu tufunge fresh. Mimi nitafunga, nitavumilia. Mbona ndo anaachwaga hivi?
Kwani vipi?
Acha basi kunijibu kama shari ndugu yangu.
Mimi sikuelewi, unauliza vipi? Kwani wewe uelewi nini?
Yaani wewe kuna vitu unavifanya mwanangu kisiri siri afu havina hata haja ya kufanywa siri. Yaani unaoa mwanangu afu wewe tunafanya siri kama unaoa mke wa mtu bwana.
Sasa kumbe unajua afu unanisimamisha. Unajua mtu ukishafikia mambo ya kuoa akili yote inawaza vitunguu, mchele. Yaani mimi nawaza vitu tu vya ndoa, mikeka. Unajua vinyewe vijana mfuga ndevu kale kwa mamako pale. Wewe usisumbue kelele bwana. Mimi na mawazo yangu kichwani. Alafu nani kakwambia mimi naoa?
JUMA, dunia ndogo hii kama kiganja cha mkono mzee wangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo demu anataka kumuoa wewe, mimi ni goma langu na wewe mwenyewe unalijua hilo. Sio bishi na unajua.
Wewe ulikuwa unazini naye. Unajua nyewe vijana tunawaangalia. Unapovusha demu natuma nauli, si tunawachorea tu. Ukishafungua njia si tunamwaga hela tunaoa. Sababu si tuko serious. Nyie si mnajua kuchafua tu. Siacha mtoto akanipikie iftari. Leo tunasema sita. Nimechoka kula kwa mantilie. Mtoto yule akikaa pale ndani nipikia iftari, tukimaliza kitandani. Wewe ukioa mwanangu raha unakula muda wowote. Sasa hivi wewe hapo ukizini miaka 30 jela kwa Mungu.
Sawa sawa. Yeah.
Sio hapo. Kwa Mungu unachomwa miaka 30. Kwa hiyo ninavyokuambia wewe hapo endelea kuzini ndugu yangu. Alafu sikia, swala la mimi kuoa, siku ukija kukua ukawa na akili nzuri. Sasa hivi umekuwa ndevu nini lakini akili za kuoa.
Bado.
Ukija kukua, nifuate nikwambie kwa nini wanaume wanaoa Ramadhani.